Morogoro mvua nasikia inapiga sana.
Inapiga na mafuriko.
Na mafuriko.
Yaani inapiga. Hapa nimetokea Tanga. Nilienda toka juzi, lakini Tanga hakuna hata mvua kabisa.
Aha.
Morogoro kila siku tunapata mvua. Sasa hivi zinanyesha usiku.
Mm.
Na huku leo nasikia mvua imenyesha toka saa 9.
Eh, mvua kubwa kweli.
Na upepo.
Mm.
Mungu atusamehe tu kwa kweli.
Tatizo lile la kuchoka lilijirudia au ndo halipo tena?
Halipo tena.
Halipo tena.
Hata upande wa figo ziko vizuri.
Ziko vizuri.
Kwa sababu zilishaanza maabara wakipima si wana namba zao.
Mm. Mm.
Yaani lilianza kuchoka sijui niseme hivyo.
Mm.
Lakini sasa hivi niko normal.
Uko normal. Sasa akikutokea mtu akiomba ushauri kwako, ale ARV au asile, utamshauri nini?
Sasa hivi
Mm.
Kutokana na wewe umeishi kwenye hizo dawa.
Mm.
Nakumbuka wakati naenda safari tulikutana pale Morogoro Samvu kwenye ile shele.
Mm. Mm. Ndiyo.
Changamoto ulizonihadisia ulizokuwa nazo, moyo ulivyokuwa umeshapanuka,
Mm. Ndiyo.
na bahati nzuri ukaanza dawa na hatimaye madaktari wakakwambia moyo umerudi kwenye hali yake.
Ndiyo.
Na hivi sasa ndo kakujia mtu sasa, wewe uko hospitali pale, bwana, naomba ushauri, unamshauri nini?
Mm. Ndo anaanza.
Mm,
Mimi kama mimi naweza nikamshauri kwa mimi kwamba mimi nilikuwa na hilo na mimi kwamba nilikuwa na hilo tatizo na naendelea vizuri, sio kwa ajili ya ARV, kwa sababu ARV zinafubaza tu virusi vya ukimwi, lakini haviponyeshi kabisa.
mm, mm. Na mimi nazungumza na wewe. Mm, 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 mm,
Na unapoanza, utakapoamua kutumia hizi ARV, tunashauriwa tutumie for life mpaka kufa.
mm, mm, mm,
Lakini kuna upande wa pili.
mm,
Nimetumia, nitaambia mimi hapa nimetumia, naona upande wa pili, naona kwa mimi kuna faida.
mm, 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 mm,
Nilikuwa na changamoto moja, mbili, tatu, sasa hivi zote zimeisha.
mm, mm.
Ehe, nitamshauri hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa hiari yake aende side A au side B.
Hiari yake.
Nitamshauri hivi.
Mhm.
Mm.
Lakini kuna swali huwa najiuliza sipati jibu. Wewe kwa sababu uko hospitali unaweza ukanisaidia.
Mm.
Tena bahati nzuri wewe umetumia ARV muda mrefu na umeishi kwenye changamoto nyingi, unafahamu.
Mm. Muda mrefu. Mm.
Mnaposema hakuna dawa, mnakuwa na sababu ya, yani mna kitu kinacho au ni lazima tu useme kitu ambacho hata ukijua ukijui.
Mm-hmm. Kwa mimi ninavyofikiri ni kwamba hakuna tafiti zinazosema kwamba, yani hawafanyi tafiti.
Mm, mm,
Mimi kama mgonjwa nikienda pale napewa dawa, napewa instruction kwamba hizi dawa unatakiwa unywe kwa wakati na unatakiwa unywe maisha yako yote kwa ajili ya kuzuia
mm, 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 mm,
magonjwa nyemelezi yanayotokana na virusi vya HIV.
mm, mm,
Kwamba ukiacha kunywa ina maana vile vidudu vinaendelea kuzaliana.
mm, mm,
Lakini kusema kwamba wanafanya research kwamba mtu tunazompa hizi ARV sana sana ni wao wakipima ile viral load, wakiona kwamba nani detect, wanajua kwamba vile virusi
mm, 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 mm,
vinaendelea kufuba, havizaliani hii hivyo tu.
mm, mm,
Lakini hakuna mahali wanapo, yani wao wanatuambia kwamba utakunywa maisha yako yote na usiache kunywa vidonge hivi, kunywa kwa wakati, kula vizuri, acha pombe kama ni mnywaji wa pombe hivyo.
mm, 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 mm. Leo mwenzetu bia huyu.
Mimi nakunywa, niseme tu ukweli niseme ukweli, lakini sio mnywaji wa kila siku, hapana, sio mnywaji, na nikinywa sizidishi bia tatu.
Mm, mhm. Ah.
Kwa hiyo kwa sababu na pressure na hili tatizo, vyote hivyo ni dawa nakunywa kila siku.
Mm, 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 mm.
Unaona, kwa hiyo ukijisahau, ukienda upande wa pili kwenye kunywa pombe na mimi nafanya hivyo kwa sababu sinaelewa.
Ah.
Ehe, kwa hiyo hapana. Hata daktari wangu anayenitibia wa moyo ananiambia kabisa, najua unakunywa Jose, lakini naona yani hatukatazi kunywa bia, kunywa tu kwa afya, bia mbili, usizidishe hapo, na sio mara kwa mara,
Mm, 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 mhm.
sio kila siku,
Ukinogewa
hapana. Na limit kwa sababu sina, na mimi nawaona, japo wanasema sikio la kufa halisikii dawa, lakini na mimi naona changamoto zinazotokana na hivyo vitu.
una dawa. Mm, Okay.
Changamoto wanazorudi nazo wagonjwa.
Sasa hapa tulipofika
Mm.
ni zaidi ya asilimia 95 kama na 5 na 6.
Mm.
Kwa hiyo mi nafikiri mi naweza nikapita kwenda Dodoma, sijajua lini.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikapita,
Mm.
nitakupima pale na nikirudi nitakupima kama tutawasiliana.
Mm. Ndio.
Lakini kwa hapa tulipofika tumefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Kwa
Sasa dawa, tunaweza tukapunguza kula dawa tukala mara mbili, asubuhi na jioni basi.
asubuhi na jioni.